Jambo la kwanza ni uwezo. Mimi najiamini, kijana ni mwana Simba kweli kweli. Kwa hiyo kwa uwezo wangu ambao mimi binafsi najiamini, nimeona sasa ni wakati sahihi wa kuitumikia vizuri klabu ya Simba baada ya kufanya mabadiliko ya kimfumo. Jambo la pili, sababu ya pili ilionifanya nichukue fomu ni uzoefu. Nadhani wengi wananifahamu katika uongozi uliopita nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na uzoefu wa kutosha. Katika suala la uzoefu hilo sina shaka, hata wanasimba wanaliona. Wakati nachaguliwa mwaka 2014 kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, nilikuwa mdogo sana, nikiri kwamba nilikuwa sina uzoefu wa kutosha. Lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 nimejifunza mambo mengi, kwa hiyo na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi nikiingia nitakuwa sio mgeni. Jambo la mwisho la tatu, sababu kubwa, nadhani unajua sisi uongozi wetu ndio tumeratibu zoezi la mabadiliko ya kimfumo. Wanasimba wamefanya historia, wanasimba wamefanya mapinduzi makubwa. Nadhani katika hizi klabu zinazomilikiwa na wanachama, Simba imeonyesha mfano. Wanachama kwa kauli moja, kwa nguvu moja wamefanya mabadiliko, na sisi kama uongozi ndo tumeratibu hili zoezi, na kwa bahati mbaya ama nzuri, huu mchakato mabadiliko bado haujafikia mwisho, lakini kwa kiasi kikubwa mchakato umefanikiwa, ni kama 70%. Kwa hiyo kuna asilimia chache sana za kumalizia ambazo ni kama 30. Kwa hiyo naamini sisi ambao tumelianzisha, ambao tunalifahamu vizuri jambo hili, ni wakati sahihi wa kwenda kumalizia ili kuiweka Simba mahali salama. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio sababu ambazo zimenifanya mimi Bwana Ally Suru kuchukua fomu kuomba ridhaa kwa wanachama wa klabu ya Simba kuwa mjumbe bodi ya wakurugenzi. Labda nielezee jambo moja kubwa sana kuelekea uchaguzi. Nadhani wana Simba wanaijua timu yao tulipotoka, ambapo mimi naweza kusema tulipotoka hapakuwa pazuri sana. Mahali tulipo wanachama wa Simba na mashabiki na wapenzi wanajua tulipo kwa sasa hivi, naweza kuthubutu kusema kwamba tupo pazuri na tunapoelekea patakuwa ni pazuri zaidi. Kwa hiyo ni jukumu la wanachama kuhakikisha siku ya tarehe 4 kuhakikisha wanachagua wagombea ambao watalinda haya mazuri ambayo yako sasa, ili klabu ya Simba iweze kufikia kule ambako kila mwana Simba anatamani klabu yao ifikie, na kubwa ni mafanikio. Na mafanikio hayo sio tu ndani ya nchi. Ubingwa wa ndani tumechukua sana. Sasa hivi tunajikita kimataifa, na nadhani mmemsikia mwekezaji wetu kwa kushirikiana na sisi. Lengo kubwa ni kuifanya Simba kufanya vizuri kimataifa, na lengo namba 1 ni kuwa mabingwa wa Afrika. Na naamini kwa ushirikiano wa wanachama, kwa ushirikiano na mwekezaji, kwa umoja wetu wa wanasimba wote, hilo litafanikiwa.